Muungano wa Kenya Kwanza unajitahidi kuuza sera kwa Wakenya kupitia vikao vya kutathmini uchumi haswa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii leo ilikuwa ni zamu ya kaunti ya Taita Taveta pale vigogo wa muungano wa Kenya Kwanza wamekutana na wakulima, wafanyabiashara na pia wajasiriamali waliotoa mapendekezo kuhusu matarajio yao ya kuimarika kiuchumi iwapo Kenya Kwanza itatoa uongozi wa nchi.
Huu ni mfumo mpya wa siasa wa taifa letu la Kenya, ya kwamba serikali tutaunda na maslahi ya kila mtu yajumuishwe katika uongozi na katika mipango ya serikali tukienda mbele.
Na yeye ni kiongozi ambaye amesema lazima tubadilishe Kenya iwe ni sisi wote tupate ajira mambo mengine. Kwa hivyo unapopiga kura tarehe 9, sio yeye unampigia kura, ni wewe unajipigia kura. Unapigia kura kubadilisha maisha mabaya kuingia maisha mazuri na Kenya Kwanza.
Viongozi waliokuwepo wameelezea umuhimu wa kukuza uchumi huku baadhi wakizisuta siasa za wapinzani wao.
Sisi tunafurahi kwamba leo umepata nafasi ya kuja kusikiliza zile changamoto ambazo wakazi wa Taita Taveta wanapitia, ili katika ile chata ambayo umesema utawekeana mkataba na watu wa Taita Taveta, basi changamoto zao na vilio vyao viwe viko pale.
Kati ya kaunti 47 za Kenya, hakuna kaunti ambayo ilipiga kura zaidi kwa ODM kushinda Kilifi County. Hata Luo Nyanza haikunifika. Lakini jiulize, what is there to show for that? Ni lipi ambao unaweza kujivunia eti Kilifi yote ilizaa viti vyote vya ODM? Nothing. Kilicho ni hasara tupu. Hata nominations katika bunge la Kilifi ilibidi tuletee watu wengine kutoka wapi, ili hali mama wa Kilifi ndo alirauka kutoa vile viti.
Haya yakijiri, kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri ameendelea kusisitiza uungwaji mkono kwa naibu rais William Ruto kama mgombea wa Kenya Kwanza na kusema muungano huo upo tayari kuunda serikali.
Some of the challenges that are emerging. As has been reported in some media, and as our own candidates have observed during these consultations. The emerging conflicts, sibling rivalry, protection of territory, and attention seeking are of concern because this could easily result into unwanted consequences for our presidential candidate within Kenya Kwanza if not well managed. A vibrant democracy is enriched by intra-competition within the Kenya Kwanza Alliance and rest of the competitors, particularly in this general election.
Kiunjuri amezungumza haya alipokuwa akiwatambulisha rasmi wanaogombea nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha TSP na wale wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto.
As a sign of goodwill, our meetings shall welcome willing UDA, Ford Kenya, Tujibebe, CCK, ANC, and all other like-minded affiliate parties and independent candidates who are in support of our presidential candidate, the Deputy President of the Republic of Kenya.
Kasi inaendelea kushika huku kila muungano ukijitahidi kuuza sera kwa wananchi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.